Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Kumbuka tunazungumzia tu kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na hata faida ambazo unapata ukiwa wewe ni mkulima. Hapa na Daktari Kimeli ambaye pia ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi. Karibu sana bwana daktari.
Asante sana Bwana Robert.
Tulikuwa tunazungumzia tu kuhusiana na ndama ama malezi ya ndama. Hebu tuzungumzie tu malisho, tueleze wana malisho yako namna gani, ni vipi, anakula kiasi gani?
Asante Robert kwa nafasi ambayo umenipa. Nataka kusisitiza kwa mkulima kuwa kama hauna ndama ama hauna mpango ya kulea ndama, wacha nikuambie kuwa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa unaelekea kuisha. So ni muhimu uhakikishe kuwa uko na ndama na ujue jinsi ya kumlea.
Kwa sababu ya kuwa na ule mfululizo wa mbele, lazima uhakikishe kwamba una ndama.
Kuendeleza. Ndio uwe na ng'ombe mkubwa na wa kukamua at any given time. Lazima ukuwe na ndama at any given time. So for continuity tunahitaji uwe na ndama wakati wote.
Naam.
Nataka nijibu swali lako ya mambo ya malisho wa huyu ndama.
Naam.
Na ndama kwa definition yetu kwa sasa nataka tuhesabu kuanzia kuzaliwa mpaka kuachisha maziwa.
Mpaka kuachisha maziwa.
Ingawaje hiyo tunaita pre-weaning time. Pre-weaning kabla ya kuwiniwa. Tutaongelea pengine baada ya hapo. So nataka nieleze mkulima kuwa kando na maziwa ambayo tuliongelea kipindi kilichopita, nataka niseme kuwa ni muhimu mkulima aanze kuintroduce chakula kwa huyu ndama. Na nimesema ni muhimu apate colostrum Ya kwanza.
Ya kwanza. Hebu tupe kwa muda gani? Muda.
Nimesema colostrum hiyo wiki ya kwanza awe amepata colostrum.
Naam.
Kuanzia wiki ya pili anaanza kupata maziwa ya kawaida. Na hii maziwa inafaa iwe inaongezeka gradually. Gradually means wakati ndama anakuwa mkubwa pia maziwa inaongezeka. Na nakumbuka Robert nilikueleza kuwa ni muhimu mkulima hawe anampa maziwa 10% ya body weight yake.
Ya body weight ya huyo
ndama. Na kwa sababu nimefanya utafiti maeneo yetu, ndama wengi wanazaliwa wakiwa kati ya kilo 35 na kilo 40. Ingawaje najua kuna wale wakulima wame establish breed zao, pengine wakienda sana kilo 42, 43, haipiti 45. So kati ya hiyo, wakati ndama anazaliwa inamaanisha on average anafaa kupata lita 4. Lakini huyu ndama ujue yuko static. Na wakati mwingine mi upandwa na hasira sana nikipata mkulima ndama wake alizaliwa akawa anampa lita 4. Baada ya mwezi, wiki mbili lita 4. Baada ya mwezi bado ni lita 4. Inhali yeye mwenyewe amekuwa akiongeza chakula akikua. So ni muhimu mkulima ajue kuwa ni vizuri kuongeza kiwango ya maziwa ambaye ndama anapata.
Kwa hivyo unampima kila kwa muda, unampima unajua kwamba sasa ameongeza kilo kama 10, naongeza.
Najua wakulima wengi hawana uwezo ya kupima hiyo, lakini nataka ni encourage wakulima wale wamejiestablish kama mkulima ambaye yuko hapa, ni vizuri kununua ile tunaita tape ambaye inatumika kuestimate weight ya ng'ombe. Kuna tape ambaye inafungwa kifuani hapa na unaweza pima ndama wako ako na kilo ngapi. Hata ng'ombe kubwa unaweza pima. Na ikiwa hauna hiyo tape ya kupima uzito wa ng'ombe, ukipata ile tape ya kupima nguo yako, kwa sababu wakulima najua wengi wanajua size ya kiuno, anajua size ya kifua, kuna hiyo tape inatumika na unaweza pima in centimeters diameter ama tunaita girth dimensions kwa ng'ombe. Unaweza pima hii sehemu na uone kwa internet kuna vile unaweza convert. Na nashukuru kuna makampuni hata wamekuwa wakidistribute hiyo guides. Kama ng'ombe wako ako na 60 centimeters up around, unaweza angalia kwa hiyo chart na kukuambia 60 centimeters ni sawa na kilo ngapi.
Uzito wa kiasi fulani.
So mkulima ni vizuri awe na hiyo katika mawazo yake wakati anaendelea kulisha ndama. And so nimesema ape 10%. Lakini ni mzuri mkulima ajue kuwa wakati unaendelea kulisha ndama, target yako ni kuachisha maziwa akiwa na pengine miezi 3.
Naam.
Kwa miezi 3 hautaki kuachisha maziwa safari moja. So ni vizuri uwe unaanza kupunguza. Na nataka ni advise mkulima kuwa maziwa inafaa kuongezeka mpaka wiki 8 hivi. Kuanzia wiki 8 sasa anza kupunguza. Up to 8 weeks nataka utumie body weight, 10% ya body weight.
Unaanza kupunguza 10%.
Unaanza kupunguza, si 10% sasa, haitakuwa 10% ya body weight. Inamaanisha kama alikuwa umefikisha lita 6, unaanza kumpa, baada ya wiki unapunguza lita.
Ndio by the time anafikisha miezi 3 uwe unakata hiyo maziwa, pengine anapata lita 1 kwa siku, kwa sababu hautaki ng'ombe mwenye anapata lita 6 ya maziwa leo amepata lita 6 na kesho hana, unakata tu suddenly. Hatutaki hiyo, tunaitaka ile tunaita gradual and progressive reduction ya milk consumption. So ni muhimu mkulima hawe na hiyo katika.
Pengine nitauliza, mbona tulikuwa tunampatia maziwa tukiongeza, na sasa imefikia zamu ya sasa sisi tunapunguza maziwa kutoka, kama ulikuwa unampatia sema lita 10, unaanza kupunguza. Kwa nini iende juu alafu ikifikia wakati fulani tuanze kushukisha?
Asante Robert, kwa sababu nilikuwa nataka nieleze mkulima pia, wakati unaongeza maziwa hakikisha una introduce concentrate, na concentrate ya ndama kuna yenye tunaita calf meal ama calf pellets. Kuanzia wiki ya pili unaanza kumpea kwa mkono, tunaita handful. Anauma moja mbili, wakati siku hizi zinaendelea kwenda anaanza kukula. By the time anafikisha hiyo wiki 8, unajua unafaa kuwa umefikisha kama nusu kilo au anakula nusu kilo kwa siku. So ukiongeza hiyo pellets unaanza kupunguza maziwa, kwa sababu pellets inaanza kureplace maziwa, inampa protein, inampa carbohydrates na madini yenye ambaye anahitaji. Ndio maana nataka utafika mahali uondoe maziwa, lakini uendeleze nini? Hii chakula nyingine. So the point ni kupunguza maziwa ukiongeza chakula. So unaongeza chakula ukipunguza maziwa. Ndio maana wewe uanze kufocus kwa biashara ya kuuza nini?
Kuuza maziwa.
Maziwa. Kwa sababu wewe uuzi pellets, uza maziwa, pee pellets akule.
Naam. Kule pellets na akupe maziwa.
Na hii pellets nataka niseme kuna wakulima ndio wanatumia pellets, lakini ukiona ndama zao wako mbaya zaidi ni kwa sababu wanamuonjesha, wanampa kidogo, bora tu wanataka kuhesabika kuwa ni hao wako baadhi ya wale wakulima wanatumia pellets, lakini benefit ama faida ya pellets kwa ndama haionekani. So mkulima anafaa kuhakikisha kuwa ndama wake anapata pellets ya kutosha. So pellets inafaa kuwa hapo na iwe kati ya nusu kilo mpaka kilo kwa siku, na huyo ndama utaona anakuwa kwa nguvu. Kitu kingine muhimu, unajua ng'ombe angekuwa mwituni angekuwa anakula nyasi. So ni vizuri mkulima kuwa ahakikishe kuwa nyasi inapatikana. Na nyasi ambaye mimi na recommend kama daktari ni dry, na kuna hay mingi, kuna lucerne na kuna aina mingi ya nyasi ambaye mkulima anaweza tumia kwa ajili ya ndama wao.
Hebu acha niulize, kwa nini una prefer, kwa nini wewe unasema kwamba ni afadhali atumie ile nyasi ambayo imekauka na si hii ya kawaida?
Reason kubwa ni kwamba ni vizuri mkulima azoee kupea ng'ombe wake ile tunaita preserved fodder, kwa sababu chakula hii ya green iko na mazoea na shida zake. Kwanza tukiongelea mazoea, utakuta wakati kunanyesha chakula ya green iko mingi, wakati mvua haipo inapotea. Na kama ng'ombe amezoea chakula ya green, utakuta ni shida kukula chakula nyingine. Inhali hii ambayo imekaushwa unaweza ipata throughout the year, kama inanyesha ama inyeshi unaweza kuwa nayo. So ni vizuri mkulima ajue hiyo. Pili, chakula ambaye ni green iko na shida mingi na imekuwa associated na bloat, kufura kwa tumbo, inapea gas ndama, na wakati mwingine tumepata wakulima wamepoteza ndama kutokana na kukufa kwa ajili ya gas mingi. Tunaita kwa njia ya Kiingereza tympany ama bloat, ambaye ndama inafura mpaka inakufa, na nafikiri wakulima wengi wame experience. So ni vizuri u provide dry matter na u combine na hii concentrate. Lakini pia kukuwa na chakula ya green haimaanishi uko na madini ya kutosha. Green part inamaanisha kitu kubwa iko naye ni maji. Na ng'ombe ama ndama anaweza kunywa maji kutoka kwa shambani, hahitaji kuikula kwa chakula. So make sure umeipea dry. Na nimeona wakati mwingine hata wakulima wanalisha hii migomba ya ndizi, wanaipea migomba ya ndizi ni 90% maji. So area hata uchote maji umpe ndama, kwa sababu hiyo haimsaidii hata kidogo, ni kama kumpa maji.
Haumpi chakula, unampatia. Kwa hivyo
So ni muhimu mkulima ajue what amount of dry matter nampea. Na upande ya hay, hiyo chakula inafaa ikue throughout kwa hiyo feeding troughs yake. Na nataka niulize mkulima, wakati kwa wale wako na watoto, najua wakati mwingine ukilisha watoto na upate kwa sahani yake chakula hiko amekula mpaka amebakisha. Wakati mwingine unakuta mwingine amekula amemaliza. Unaweza pata communication kwa hizo sahani mbili. Inamaanisha mwenye amemaliza hajafanya nini? Hajashiba. Hivyo ndivyo ilivyo kwa ng'ombe wetu.
Feeding troughs inafaa ikuwe na chakula throughout wakati wote, na hiyo ni muhimu kwa mkulima. Yes.
Sasa tumefikia ile hatua ya yeye sasa amekuwa anakula nyasi. Naam, hatua gani ambayo anasonga sasa kutoka hapo?
Kabla tumuachishe maziwa, nataka niongeleshe mkulima kuwa ni muhimu uhakikishe kuwa kuna madini una provide kwa ndama. Ndama pia anahitaji madini ambaye hawezi kupata kwa ile chakula, ile nyasi tunampea, na hawezi kupata kwa ile pellets ambaye tunampea. So mkulima ni vizuri anunue chumvi ya ndama. Kuna chumvi ya ndama na ni lazima mkulima ajue jinsi ya mahali pa kupata na namna ya kumpea. Na kuna aina mbili ya chumvi, kuna ile chumvi ya unga na kuna chumvi ile ya mawe. Na nimeona kwa farm hii kama hii, kama mkulima anaona kuna chumvi ya mawe hapa. Nataka nieleze mkulima kuwa chumvi ya mawe inafaa kukua hapa wakati wote, kwa sababu ndama akihitaji anaenda kufanya nini? Anaenda kuilamba. Hii ya unga ndio ni vizuri kukua naye, at least unaweza changanya na chakula, lakini hakikisha uko na chumvi ya aina mbili, ile ya kulamba ya jiwe na ile ya unga ambaye anaweza changanya kwa.
Na hii chumvi ambayo unazungumzia, unajua kuna chumvi unayotumia nyumbani. Unaweza pengine hii ingine imeisha, uamue kuongeza hiyo kidogo.
Swali mzuri sana Robert, nashukuru kwa sababu unauliza kwa niaba ya wakulima. Nimeenda kwa shamba nyingine nikapata mkulima anasema chumvi ni chumvi, akachukua ile anatumia jikoni akapea ndama yake. Nataka niseme mkulima amak hii kuwa chumvi ya wanyama ni tofauti na chumvi ya binadamu. Chumvi ya wanyama imepimwa na imewekwa kiwango ya madini ambayo inatosheleza wanyama. Na nataka niseme chumvi ya ndama ni tofauti na chumvi ya ule heifer na ni tofauti na chumvi ya ng'ombe ambaye anakamuliwa. So wakati mkulima anapoenda dukani kununua chumvi, aseme nataka chumvi ya nani? Ya ndama. Kwa sababu kuna zile zinasaidia ng'ombe kuitisha ndume na kuna zile zinasaidia ng'ombe kuongeza maziwa. Hizo ni chumvi tofauti.
Lakini sasa mkulima atajua vipi hii ni ya ndama, hii ni ya nini? Kuna vitu ambavyo unaweza kuonyesha.
Imeandikwa chumvi ya ndama, chumvi ya heifer na chumvi wa ng'ombe wa kukamuliwa. In fact zingine zinaitwa chumvi ya maziwa, wengi makampuni mingi. So ni muhimu usome, na kama una uwezo wa kusoma, ambia majirani ama watoto wako wakusaidie kusoma. Yes.
Hiyo chumvi ambayo pale tu, swali la mwisho kuhusiana na chumvi. Hiyo chumvi ambayo ni naona wakati mwingine iko kwa rangi nyekundu. Inaweza kutumika na binadamu? Kwa kuna wale wanaweza sema kama ng'ombe hawezi tumia yetu, wacha tutumie hii ingine basi.
Asante Robert kwa hiyo swali. Nataka nieleze mkulima kuwa na nikueleze Robert, mimi ni mtaalamu wa wanyama. Hiyo swali itakuwa vizuri akiulizwa mtaalamu wa watu, lakini kwa sasa najua ng'ombe hawezi tosheka na chumvi ya binadamu. So nafikiri tutasimamia hapo kwa upande wa chumvi.
Daktari, umetoroka swali langu, ni sawa tu. Yes. Sasa tuzungumzie magonjwa ambayo yanashika ndama haswa. Ni kama yapi?
Asante Robert. Kabla tuende kwa magonjwa, nataka ni mention kitu kwa mkulima. Na hii inaendana na malisho, na hayo ni maji. Maji ni kitu muhimu kwa uhai ya wanyama vile ilivyo muhimu kwa binadamu.
Na hata binadamu. Naam.
Najua kuna binadamu anajua ni muhimu kwao, anakunywa, anaogea, anapikia chakula na hawezi ishi bila maji. Lakini ukienda kwake, ndama wake ama ng'ombe wake anapimia maji. Nataka nieleze mkulima kuwa kwa sababu itashikana na magonjwa, najua kuna wakulima ambayo wako na uoga na jinsi ya kupea ndama maji ya kutosha. Na nataka niseme kuwa on average ndama ule mdogo anafaa kupata zaidi ya lita 5 ya maji kwa siku. Lakini najua wakulima wataniuliza, daktari, niliwahi pea ndama wangu maji, akakunywa maji mingi, tumbo ikakuwa kubwa, kisha akakojoa damu. Na hiyo ni ukweli. Ndama hakikunywa maji mingi, utaona anakojoa damu, kwa sababu ile maji ina dilute damu na inafanya red blood cells sipasuke, kurupture, na hivyo inafanya mpaka anakojoa damu, na inamaanisha iko na madhara.
Na sasa hiyo ni ugonjwa, daktari.
Lakini nataka nimpe mkulima strategy mzuri ya kudeal na hiyo, kwa sababu ndama anahitaji pia maji ndio imsaidie kwa digestion. Research imeonyesha kuwa wale ndama ambao hawapati maji ya kutosha utakuta hawakui vizuri, kwa sababu digestion, hata ukimpa chakula ya mzuri, digestion na absorption inakuwa compromised. So nataka nieleze mkulima kuwa wakati unalisha ndama wako, hakikisha kuwa Unampea maziwa na container tofauti na ile container ambayo unatumia kumpea nini? Maji. Na nataka ni encourage mkulima. Najua kuna watu wengi wanampa ndama maziwa kwa njia mingi. Wengine wanatumia ile chupa tunaita bottle feeding. Kuna wale wanatumia bucket tunaita bucket feeding, lakini wakulima wengi najua wanatumia sifuria wanaweka. Na nataka niongeleshe pia wale bado wanakubalia ndama anyonye mamake. Shida kubwa ya kuachilia ndama anyonye mamake ni kwamba hautajua anakunywa kiwango gani ya maziwa na haujui kama anapata ya kutosha ama anapata excess. So hauna control over the amount. So ni muhimu mkulima azoeshe ng'ombe kukamua kisha unampea. Hivyo utajua ni kiwango gani utampea na ni wakati gani utampea. So tukiachana na mambo ya jinsi ya kumpea, ni vizuri umpe hiyo maziwa na container mzuri. Na kama unatumia bucket, hakikisha kama unampea na bucket ya blue, hakikisha hii ya maji ni kala tofauti.
Ndio usichanganye.
Nimeona wakulima anapea maziwa na sifuria kisha anafuatisha na maji na sifuria. Ndama hana uwezo ya kutofautisha hiyo. Akiona chochote kwa sufuria anafikiri ni nini? Ni maziwa. Na ndio maana anakunywa excess. Siri ya pili, hakikisha maji iko mahali ndama anaishi kuanzia siku ya kwanza. Hata kabla ndama ajue maji, maji ikue hapo. So atakuwa akijua hii inakuanga hapa, haikuletwa, so si maziwa. So over time ndama anaanza kujua hii ni maji na anaanza kuonja kidogo out.
Kwa hivyo ni kama unacheza na psychology ya ndama.
Ni psychology ya ndama. Kwa sababu kitu muhimu ni atofautishe maji na maziwa na ajue maji anakunywa na kiwango yake kadri na anavyoweza, lakini asikunywe excess, kwa sababu akikunywa excess ni shida. Lakini maji ni muhimu kwa afya ya ndama.
So, umesema kwamba maji ni muhimu kwa afya ya ndama, na kuna wale wengine ambao wanachukua mara nyingi nilikuwa naona wanapeleka ng'ombe mtoni. Hata mimi nimepeleka ng'ombe mtoni. Je, yale maji ni safi ya kunywa? Kwa sababu mtu alikuwa anasema kwamba hakikisha yale maji ambayo unakunywa wewe pia unaweza kuyanywa.
Asante Robert, kwa sababu najua nimekuwa biased kwa hii session, tumefocus kwa wale wakulima ambao wako enclosed, lakini pengine nikimention kuna aina tatu ya ukulima ya ng'ombe wa maziwa. Moja ni ile tunaita intensive, ambaye ng'ombe wamewekwa sehemu moja, wamefungiwa, wanapewa maji na chakula pale. Kuna ya pili ambayo tunaita semi intensive, ambaye ng'ombe wanalishwa kisha wanapewa chakula na kuruhusiwa waende wakatembee, wakaya wakajitofautie. Na kuna hii ya tatu ambayo ng'ombe sasa ni extensive, na hiyo ndio nafikiri inakuja kwa swali yako, ambaye ni extensive, ambaye ng'ombe anapelekwa malishoni, anajitafutia, akipata asipate ni sawa, na kisha anapelekwa mahali akunywe maji akihitaji. So utakuta ng'ombe anapelekwa kunywa maji asubuhi na pengine jioni ama pengine saa 7 peke yake. Hiyo kwa kiwango ina limit ng'ombe kiwango ya chakula na maji ambayo atapata. Lakini nataka niseme hivi Robert, kuwa ni muhimu kama mkulima ameamua kufanya ukulima wa ng'ombe wa maziwa, ukuwe na two options. Moja ni intensive ama semi intensive. Hapo ndio faida iko. Ukianza kutegemea ng'ombe ambayo unawapeleka malishoni, ile nguvu angetumia kutengeneza maziwa ndio nguvu anatumia kufanya nini? Kutembea, kutafuta chakula.
Kutembea kwenda kutafuta maziwa
Alafu unapata mkulima anakamua lita 1, akienda sana lita 2, anaeleza kila mtu kijijini kuwa ng'ombe wake alitoa maziwa kabisa. Inhali Kenya hii kuna mkulima anatoa lita 60 kwa siku moja kutoka kwa ng'ombe mmoja.
Kwa ng'ombe mmoja.
Kwa ng'ombe mmoja.
Naam.
So ni vizuri mkulima afikirie jinsi ile approach ama system ambayo unataka kutumia. Nikirudi kwa upande ya ndama ambayo ulikuwa unaulizia magonjwa ambayo yanaathiri ndama. Nataka niseme kuna magonjwa kadhaa ambayo yanaathiri ndama, na mkulima unaweza fanya bidii, unaweza hakikisha ng'ombe wako amepata mimba, amezaa, umejenga jengo zuri, alafu umelisha vizuri, na kwa bahati mbaya usiposhughulikia mambo ya magonjwa utakuta pia unapoteza. Na magonjwa ndio challenge kubwa Kenya hii na sehemu hii ya Afrika tunaita tropical. Hapa ndio kupe magonjwa yote aina yote, hata nafikiri inaathiri ya watu na wanyama, tuko na challenge sawa.
Magonjwa yote.
So ni vizuri mkulima akuwe na control strategy mzuri ya upande ya magonjwa. Kitu muhimu, Kwa ndama hawa ambayo tunawaita pre-weaning, magonjwa ambayo inatusumbua zaidi ni hii ya kuharisha na ya mapafu ambayo tunaita pneumonia. Hiyo ndio tumedocument iko ni magonjwa common. So ni muhimu mkulima ajue kuwa kuweka ndama kwa chumba ambaye haina baridi na haina unyevu unyevu, iwe imekauka vizuri na bedding vizuri, itasaidia kupunguza hii pneumonia. Na hii kuharisha ni vizuri mkulima hakikishe ndama anapata chakula ya kutosha. Ukimpea maziwa excess utakuta anaharisha. Ukimpea nyasi green green lush utakuta anaharisha. Ukimpea unga excess utakuta anaharisha. So kucontrol kwa malisho yake ni muhimu. Ingawaje kuna magonjwa ambaye ni tunaita infectious diseases pia ina cause diarrhea, ni muhimu mkulima ahakikishe kuwa anadumisha usafi mahali ndama anaishi, kwa sababu hiyo itachangia kwa kupunguza magonjwa. Kitu kingine ni kuna magonjwa mengine, lakini mara mingi utakuta haiathiri ndama hao wadogo. Utakuta ndama sasa post weaning ndio inaanza kuwa challenge. Ndio maana utakuta tuna encourage vaccinations ya magonjwa kadhaa, lakini pia kucontrol kupe ni muhimu, kwa sababu magonjwa ambayo inaua ng'ombe na ndama wengi ni magonjwa ya kupe. Ingawaje sehemu nyingine ya Kenya kupe si shida kubwa, kama maeneo ya Central kupe si shida, lakini ukienda maeneo ya Rift Valley, Ukambani kule na Northern Kenya utakuta kupe is a real threat. Yes.
Sasa kuna magonjwa gani kama ambayo yanalenga ndama peke yake ambayo mkulima anafaa kujua, sasa nimepata huyu ndama yuko hapa na magonjwa fulani yanaweza kuathiri huyu ng'ombe wangu na nafaa kuyashughulikia vipi?
I think nimemention kando na pengine na pneumonia na diarrhea ambaye ni shida kubwa. Hizo ni shida kubwa. Na nataka nieleze mkulima ni vizuri ujue jinsi ya kudeal. Kwanza kuharisha ni kama mtoto mdogo. Na najua wakulima wengi pengine wako na watoto ama umeinteract na watoto. Mtoto akiharisha for 12 hours continuously, usipomkimbisha hospitalini for sure utapoteza mtoto. Hivyo ndio ilivyo kwa ndama. They are very delicate na wakiharisha hiyo inaweza fanya uwapoteze. So ni vizuri mkulima ajue hata tu first aid, jinsi ya kuzuia. Kama vile unavyojua kwa watu, mtoto akiharisha atakimbizwa apewe maji ya kukunywa ORS. Kuna ile ORS ya kienyeji mkulima anaweza tengeneza, na pengine tutaongelea wakati mwingine, but vitu muhimu ni kuhakikisha uko na chumvi, uko na ile baking powder, unaweza changanya vitu kidogo uhakikishe kuwa umeokoa ndama. Lakini kuna products available madukani, ni vizuri mkulima akuwe naye, anaweza changanya na maji akiharisha.
Inazuia ku
Yes, inazuia. Na kitu muhimu kama ni kuharisha, unaanza kuwithdraw ile chakula ulikuwa umempea. Kama ni maziwa punguza kwanza, uone kama atabadilika. Na ikizidi, daktari hawe karibu kwako sana.
Kwa hivyo ni kwa useme ni kwamba ni wakati gani ambao sasa unaweza kumtoa ndama na mama yake kabisa, hana uhusiano naye, akaa independent kivyake?
Hiyo swali najua ni tricky kidogo. Sijui kama umemaanisha kuwa separate, kuwaachanisha ama kwa sababu hata wakati anakunywa maziwa inaweza kuwa hawako pamoja.
Kuwachanisha kabisa.
Na utakuta hata pengine ndama akishamaliza ile colostrum ya kwanza, utakuta pengine hata hakunywi maziwa ya mama yake. So ukipata wakulima wale wako na ng'ombe 10, utakuta maziwa ya ng'ombe mmoja ndio anatumika kulisha ndama, alafu wengine. Lakini nataka nieleze mkulima, the biggest event baada ya kuzaa ni kuachisha maziwa. Hapo tunaita weaning. Na hiyo weaning nataka nieleze mkulima ni muhimu. Ukimpa ndama maziwa kwa muda mrefu, wewe mwenyewe utaenda hasara, kwa sababu maziwa yenye ungeuza unapea ndama.
Nilikuwa na papo hapo tu mahali unasema mazoea yenye ungeuza ungeni. Kwa hivyo ni muda gani? Kwa sababu najua hapa mkulima tuseme kwamba huyu ni ndama. Ndama ameacha kunyonya. Umemwachisha kumnyonyesha. Kumaanisha sasa unafaa kuanza kuuza maziwa, sivyo? Unafaa kuuza maziwa. So ni muda gani ambao sasa unaweza kuchukua hayo maziwa uanze kuyauza kwa kutoka kwa mama yake?
Kutoka kwa mamake, unajua Robert, wakati ng'ombe amezaa, colostrum is the first week.
Kweli kabisa.
Kuanzia second week hauwezi uza.
Na colostrum huwezi uza, hauwezi kunywa.
Yes. Lakini ndama watatumia. Kuanzia wiki ya pili, hiyo maziwa nilisema ni ya vitu vitatu.
Bado inaenda kwa
Bado ndama atapata mpaka afikishe miezi 3.
Bado mkulima atatumia kukunywa na kutengeneza kinywaji kwake kama ni kahawa, chai ama soya kama anahitaji. Na hii ya tatu ni ya kuuza. Na nataka tu assume scenario yenye ng'ombe anatoa lita 40. Ng'ombe akitoa lita 40, utachukua pengine lita 4 ama 6 upee wako. So utakuwa umebaki na 34. Pengine wewe kama familia mtumie lita 2. 32 utafanyia nini? Utauza kwa ajili ya mapato. So hiyo ni muhimu, na nataka nieleze mkulima kuna aina mbili ya weaning. Kuachisha maziwa, kuna ile tunaita early weaning ama kuachisha maziwa kwa mapema, na kuna ile weaning ambaye sisi tu huwa tunatumia hapa Kenya. Hii early weaning nafikiri mara mingi inatumika huko ng'ambo na nimeona kwa farms kadhaa, na inafanyika hapo miezi 2. Mkulima anaachisha maziwa ndama akiwa na miezi 2. Na kuna vitu ina guide hiyo miezi 2. At 2 months lazima ndama awe amedouble weight yake. Kama alizaliwa na kilo 40, inafaa by the time unaachisha maziwa wako na kilo 80. Tumekubaliana? Na pia nataka nieleze mkulima kuwa kwa wewe mwenye hutaweza miezi 2, kuna hii ya miezi 3. Miezi 3 ndio sasa tuna recommend hapa Kenya, na akiwa na miezi 3 ni vizuri kuwa amedouble nini? Weight yake, ile birth weight. Kama alizaliwa na 35 kilos, awe amefikisha 70. So hiyo ni measures muhimu. So size ya mwili ama weight na hii umri ni muhimu kwa kuguide wakati unaachisha maziwa.
Muda umetupa kisogo, daktari. Asante sana kwa kuja kutuelimisha na kuhakikisha kwamba tunafanya ufugaji kwa njia ambayo ni sahihi. Natumai kwamba wakati mwingine utakapokuhitaji utaweza kuja kujumuika pamoja nasi. Mpenzi mtazamaji, umekuwa ukitazama kipindi chetu leo, tumefika tamati na nimekuwa na Daktari Kimeli ambayo tumezungumzia kuhusu malezi ya ndama. Usikose kuungana nasi. Nimekuwa wako Robert Mose na kutakia wakati mwema.